Mazoezi ni nguzo muhimu sana katika afya ya mwanadamu na viumbe vyote. Wewe angalia wanyama walioko porini wanaofanya mazoezi kila siku, wanatembea makilomita mengi kwa sababu asili yao ni mazoezi. Mazoezi haya yana kazi kubwa sana kwenye miili yetu, kuanzia kwenye mfumo wa damu, moyo. Yaani ule moyo unapokuwa wewe unakimbia na kufanya mazoezi, na wenyewe wanakufuata hivyo hivyo, na mishipa ya damu inafunguka hivyo hivyo, na kifua, mzunguko wa hewa, mapafu yanaenda na wewe hivyo hivyo. Hasa unapofanya mazoezi mengi kila siku kulingana na afya yako na umri wako, kama mtakavyoelekezwa hapa, hawa mafande wetu wanajua hata wenyewe wanafanya mazoezi kwa kufata afya zao, lakini pia wataalamu wetu wa afya, lakini tuna wataalamu wa michezo katika halmashauri ya mkoa. Hawa wanatakiwa wakae kama kamati katika mikoa yote, watengeneze. Nyinyi mkisubiri mwongozo wa wizara, sisi saa nyingine tunaweza tukawarudisha nyuma kasi yenu. Nyinyi mnatakiwa mjiongeze, mchukue pale askari wetu, mchukue pale watu wetu wa afya, mchukue pale afisa michezo wetu, mchukue na afisa tamaduni wetu, mkae mtengeneze mwongozo wenu kila mkoa wa watu kufanya mazoezi kulingana na umri na afya zao. Kwa kufanya mazoezi haya, mwili wako, moyo, mapafu, damu vinafanya mazoezi. Kukishakuwa na uwiano mzuri wa mzunguko wa damu na hewa mwilini, inafika mpaka kwenye ngozi huku mpaka kwenye kucha, kuna askari wako mwilini wanaitwa immunity, chembe chembe hai za kinga, na wenyewe nao wanaendelea kula ile damu na chakula vizuri, wanapata ile hewa, wanazaliana kwa wingi, wanatanda pembezoni kwenye mfumo wako wa hewa, kwenye mfumo wako wa damu, kwenye mfumo wako wa ngozi. Ukiongezea na lishe bora, ambao tumesema lishe sio bora, sio chips na kuku, wali na kuku, kuna lishe bora zilizoko kwenye maeneo yenu. Tunapoacha kuwapa kazi, tunapomaliza kuwapa kazi hawa sehemu ya michezo, maafisa lishe wa mkoa wapo, wa wilaya wapo, hawa wanatakiwa watengeneze menu za kila mkoa na kila halmashauri kulingana na asili ya vyakula vyao vilivyoko huko. Kuanzia asubuhi menyu ya mtoto iweje, ya mkubwa iweje, hata kama ina tatu tatu anachagua pale, mchana iweje na jioni. Kiwango cha maji unachokunywa kiweje, chumvi usitumie sana. Tunapenda chumvi, tunapenda sukari, hatuwezi kupona. Jamani, duniani mambo ni kwa kiasi, sawa eh? Vikiunganika hivi vya lishe, vinywaji, chumvi kiasi, sukari kiasi, sigara kiasi, chumvi sio pombe kiasi, mazoezi sana kulingana na afya yako, lishe bora sana kulingana na lishe zilizoko kwenye maeneo yako, utayasikia magonjwa kwenye bomba. Kisukari kitakaa mbali na wewe, presha, shinikizo la damu litakaa mbali na wewe, moyo sijui kupanuka panuka utakaa mbali na wewe, sijui unene uliopitiliza utakaa mbali na wewe, maanake nao ni tatizo. Ndio unafanya mzunguko wa moyo uharibike na mfumo wa hewa uharibike, na askari wale wasitengenezwe vizuri. Kifua chako kitakaa vizuri, changamoto za kupumua zitakaa mbali na wewe. Nyie wote mna simu za picha hapa, nendeni mkaangalia mwanamchezo gani amekutana na changamoto za kupumua, niambie. Hamna eh? Sasa sisi tunatoa wapi hivi vitu? Ni kwa sababu hatujajiandaa kupambana na magonjwa haya yanayoitwa yasiyo ya kuambukiza. Yote haya ndiyoeleza ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa mwili wako ukishakuwa dhaifu, kwa sababu umeweka mazingira mazuri, unene umezidi, maana tunapima uzito wako kwa urefu wako. Kila mkoa, waganga wakuu wa mikoa, nunueni mizani, tembeeni nayo ofisi kwa ofisi. Na mimi wiki ijayo naanza, akija apande pale unapompima aingie kama ana joto, apime na uzito na urefu, mwambie body mass index yako iko imezidi au iko vizuri, watu wajue. Silaha ya kwanza ya kupambana na haya magonjwa yanayotusumbua mbalimbali yasiyoambukiza na ya kuambukiza ni silaha zetu za ndani ya mwili. Maski ni msaada tu wa kukusaidia kupunguza wasiingie wengi, lakini hata wakiingia wakapenya, wanakutana na askari. Maski ya ukweli iko ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ndani ya mishipa yako ya damu, ndani ya mfumo wako wa hewa, ndiko iliko maski ya kweli ya asili aliyokupa Mungu. Nasema hivi, maski ya nje wewe ukitaka vaa, lakini kama maski ya ndani iliyoko kwenye mfumo wako wa damu, iliyoko kwenye mfumo wako wa hewa, iliyoko kwenye mfumo wako wa kinga ya mwili, iliyoko kwenye mafuta yako ya mwili umeyazidisha sana, Haiko vizuri ile. Hii ya nje ni hamuna kitu. Sijui kama tunaelewana. Angalieni nchi zilizoendelea kule, wana maski chungu mo, maski nzuri, lakini wanakutana na changamoto mbalimbali za afya. Tutumie sanitizer, tutaepusha mambo mengi yanayoambukiza kupitia mikono yetu. Tunawe maji na sabuni, maji yanayotiririka.